Hapa sasa ndo tunakuja kwenye usajili wa, tuseme ni zawadi kwa rais, zawadi kwa wananchi, ama yani nakosa jina sahihi, lakini tutambue tu usajili ambao umetambulishwa.
We iweke hivyo kwa sababu ukisema zawadi kwa rais, na maana huyo ni mtu ambaye anakuwa naye nyumbani.
Ah, okay. Basi usajili
Hiyo ni zawadi ya Yanga Afrika bwana.
usajili
Kwa sababu uzuri wa Yanga Afrika naye rais yumo humo humo.
Yaani kinachotokea ina maana inawezekana Hersi wakati anaulizwa na Ghali, bwana, kwenye birthday yako ya tarehe 20 na ngapi? Jana ilikuwa tarehe 27.
27.
27.
Unaona labda ni kwa jinsi tulivyokaa kwa muda mrefu, ulivyopambana, umeikuza brand ya hapa, unatamani nikupe kitu gani kwenye birthday yako?
Nikupe nini?
Inawezekana Hersi alimwambia mimi bwana, ili nipate hiyo zawadi namtaka huyu mchezaji.
Nataka kitu fulani. Na kweli amepata. Na ikitajwa bilioni 1.8 kumvuta Shalulile kwenye mitaa ile ya Twiga na Jangwa, mimi mnacheka.
Pazito.
Akiwa ameitumikia Mamelodi kuanzia msimu wa 2020 21 mpaka msimu wa 2025 26. Pesa ambazo zimetumika, umri wake miaka 32, mafanikio ambayo ameyapata, anakuja kuongeza nini ndani ya klabu ya Yanga Mkenge?
Peter anakuja kuongeza vitu vingi ndani ya klabu. Kwanza Peter ni mshindani. Unajua Latifa, kama umezoea kupigwa, kuna siku nyingine utaenda kupigana na mtu ambaye ni wa kiwango cha kawaida tu. Lakini kama umezoea kupigwa unaingia na hiyo mentality. Ah, bwana unajua atanipiga ujue wewe. Mzee wangu, unaingia pale ngumi moja chini, pambano limeisha. Lakini ukiingia ukiwa na mentality ya ushindani kwamba sisi lazima tushinde, mimi lazima nishinde. Asubuhi tu mzee wangu, muda mwingine ile ego inamsambaratisha mpinzani. Yaani da ukimwona tu bwana hapa unajua kuna Shalulile ujue hapa. Kwa sababu wewe mwenyewe beki unajua bwana Shalulile amefanya hivi na hivi na hivi, na sio kwa kuhadisiwa, kwa kuona kwa macho yako. Sio, umeelewa? Hicho kitu anaongeza, lakini kingine anaongeza kitu kwenye dressing room. Unajua sisi kwenye timu zetu tunakosa watu ambao unaona kama Messi. Yaani mimi nilimsikia nani Gonzalo Higuain anakwambia mechi ya 2014 alivyokosa kwa sababu alicheza fainali Ujerumani na Argentina.
Na Argentina.
Kwa nafasi Gonzalo Higuain amekosa yeye na goli, sio yeye na kipa. Anakwambia tumeingia vyumbani kaka. Yaani naona kabisa wachezaji wenzangu wote kama wanataka kuja, yaani wanatamani wanitafune.
Kunimeza.
Lakini anakwambia Messi ndo alikuwa mtu wa mwisho kuingia kwa sababu Messi ilivyoisha wale vyumbani, Messi akawa anapiga piga maneno na waandishi. Alivyokuja Messi, mtu wa kwanza kumuita ya Gonzalo. Akamwambia bwana Gonzalo njoo. Sahau imeshapita. Yaani hiki ni kitu cha kawaida. Inamtokea mchezaji yoyote. Anasema kwake ile ni kilikuwa ni sijui kilikuwa ni kitu gani. Lakini kwa sababu kaitwa na nani? Kaitwa na Messi.
Na Messi.
Peter leo hii kwenye klabu ameshashinda kwanza kikombe ambacho system zetu inakiota. Sio, umeelewa? Ndo all time top scorer wa ligi kuu ya PSL. PSL ligi ambayo amecheza watu ambao Knowledge Musona amecheza, wakina Khama Billiat wamecheza, akina Shaun Bartlett wamecheza, hata huyu mwenye nani kina Katlego Mphela wamecheza, Bernard Parker wamecheza. Wamecheza watu wakubwa hadi kina Benni McCarthy. Of course Benni McCarthy hajacheza sana kwa sababu muda mwingi sana amespend akiwa Ulaya, lakini amecheza pale ligi ya kwao. Katika ligi hiyo ambao wamecheza majina yote nakutajia, hadi Dr. Kumalo mzee wangu, Peter ndo mfungaji bora muda wote.
Kwa miaka 6.
Yes. Sio, umeelewa? Sio kwa bahati mbaya. Haiji tu. Kwa kwanza ni mtu ambaye magoli anayo, makombe anayo, na hana makombe sijui Toyota Cup sijui nini. Peter hiyo medali ambayo nyinyi mnaiota, yeye anayo nyumbani kwake. Na juzi tu wameenda kuchukua. Juzi tu. Haina hata miezi mitatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anakuja ni mshindani ambaye akimfuata mchezaji kama mtu kama Mzize. Mzize mzee wangu, kazi haifanyiki hivi, inafanyika hivi na hivi na hivi. Mzize labda unajua sisi wa Tanzania tuna kile kiburi chetu.
Anamuelewa.
Ah, unaye nini?
Anajikuta.
Sio mshaelewa? Lakini kama akichukua hiyo Mzize itamsaidia. Yaani itamsaidia sana. Na mimi issue ya age kwangu sio shida kwa sababu sisi ni mashuhuda. Kuna mtu hapa alikuja alipewa thank you Mamelodi hapo hapo. Method Mwanjale. Hivi ulikuwepo mjini kipindi hiko?
Nilikuwepo.
Alikuwepo.
Method Mwanjale kaja hapa na ukapteni kapewa.
Na akaitwa baba mwenye nyumba.
Sio umeelewa? Kinachoendelea sasa hivi mitandaoni. Kwanza mimi nimecheka kuanzia jana mpaka leo. Ni risiti tu za watu. Kilichonichekesha zaidi hadi msemaji naye kumbe aliwe kwenye nini kwenye huo mkumbo. Na nimeona risiti yake. Nikaona risiti ya ndugu yangu, nikabaki tu kutazama ndio tufanyeje.
Na kufurahi.
Lakini cha kumalizia ni vile tu msimu uliopita hakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza mara kwa mara, kwa sababu kuna jamaa aitwa Leon Blani ambaye ni Mrugwai, ndio alikuwa mwalimu anamtumia zaidi, lakini bado Peter akiingia alikuwa anatoa kitu.
Juma, unaiona nafasi ya Shalulile kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Young Africans pale ambapo msimu ukianza?
Kwa msimu nimeona kuna kitu cha tofauti, si ndio? Kipindi cha kocha cha rais wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi Said, si ndio? Tumeona washambuliaji ambao walikuwa wanasajiliwa pale ni washambuliaji wawili. Mpaka sasa hivi naona kama kuna washambuliaji watatu. Ukianza na kipindi ambacho cha kwanza kabisa alianza na Ipe, mshambuliaji mwingine alikuwa nani wa kimataifa? David Molinga, si ndio?
Hiki penyimie.
Yes, pamoja na Molinga. Ikaja season iliyofuata alikuwa Mayele na Makambo.
Avondoka Yikpe na Molinga, kuna mtu mmoja alikuja na Lamine Moro.
Nani? Lamine Molo nani?
Lamine ni beki.
Ipe na Molinga pia alikuwepo na Yakuba Soni.
Ndio, lakini
Umeona? Mimi nazungumzia sasa ule msimu sasa, yani wameingia rasmi.
ndio nakwambia Lamine Moro alikuja jamaa mmoja striker mfupi mfupi, aliendaga Simba majaribio tu. Akapiga piga majaribio akaibukia Yanga.
Naelewa. Kwa hiyo tutamkumbuka vizuri. Baada ya pale akaja, yes, akaja Fiston Mayele pamoja na Heritier Makambo, si ndio?
Kina Balinya
Baada ya hapo msimu huo Makambo hakushaini, akabidi afanyaje? Aondoke. Baada ya kuondoka akaja Kennedy Musonda. Kennedy Musonda amecheza,
nimemkumbuka, Sidney Ulikobu.
yes. Amekuja ameondoka Mayele akabaki Musonda, si ndio? No, aliondoka, yes, waliondoka wote nadhani kwa pamoja. Baada ya hapo akabaki Clement Mzize, akasajiliwa Prince Dube. Kwa huu msimu baada ya Prince Dube alicheza msimu uliopita, akaja akaongezwa nani? Depu katikati mwa season.
Laulindo.
Lakini hapa hapa pia walipita washambuliaji wengi, Joseph Gede, walipita kina Andy Boyel, yes, walipita pale.
Andy Boba Boeli Tembo. Sio amedondoka watu kaka.
Lakini this season tunaona kuna kitu cha tofauti. Ameondoka Prince Dube ambaye kwa sasa anaonekana akifanya vizuri sana kwenye ligi yao ya Zimbabwe. Paka juzi nimeona amecheza akapewa man of the match, ameikataa, kampa mchezaji mwenzake.
Hela kaka ile.
Yes, baada ya hapo tena yes, kwa ukiangalia tena ni kwamba kwa msimu huu wameanza na Sheikh Ibrahim Toure.
$200. Wewe kuna ligi samani Juma, kuna ligi man of the match anapewa kuku kaka. Kuku, tray ya mayai.
Zambia hapa Musonda alipewa chai la mayai
Yes, alipewa hicho kitu. Kwa hiyo
Yeye akapewa juzi undi ya $200 kasema dogo piga piga bwana.
umeona. Kwa hiyo kwa msimu huu amemsajili Sheikh Ibrahim Toure, si ndio? Yupo kwenye eneo la ushambuliaji. Wakati watu wana wasiwasi na Bwana Uchebe kwamba anaweza akafanya vizuri, wasahau pia kuna Depo ambaye naye yupo. Juzi alianza safari na maana mpaka sasa hivi yuko mjini hapa Dar es Salaam.
Mimi ninachokiamini Juma, samani, ninachokiamini Depu bwana hii atoboi.
kwamba hawezi kuendelea kusalia Yanga.
Washambuliaji watatu ni riski sana.
Kwa sababu angalia, una Depu, una yule Mngazija, una Peter Shalulile, hapo hapo kuna Clement Mzize na kuna mdogo dogo dogo le Miambo.
Shambuliaji watano.
Watano. Sijui, lakini ninachokiona Laurindo kama anakuja, atakuja ili kufanya negotiation, kujua bwana mzee wangu tunaziwekaje stem za huu mkataba. Kwa sababu nimeona hata Simba kuna watu wamerudi na wapo kambini na timu wapi? Rwanda. Lakini mimi siamini kama atakuwa sehemu ya kikosi kwa ajili ya msimu huu. Yuko Alassane Kante. Kwa sababu lazima tuseme anasimama mmoja.
Lazima mwingine acheze, awepo bench na mwingine awepo jukwaani. Alafu jukwaani weki tu. Yaani pale jukwaani kama mumweka jukwaani, pale kuna hela imelala. Sio umeelewa? Yaani kama unaweka hiyo jukwaani, kuna hela pale imelala ambayo haitumiki.
Kwa nimalizie muda wangu kaka.
Elezea kaka.
Swali lako Latifa, Peter anapata nafasi au hapati?
Hapati.
Mimi nadhani samaki mkubwa yupo kwa ajili ya kuwameza samaki wadogo. Kwa experience ya ligi ya Afrika, option ya kwanza itakuwa ni Peter, si ndio? Option ya pili itakuwa ni Sheikh Ibrahim Toure, kwa maana ya kwamba mwalimu atahitaji kumuona kati ya hawa washambuliaji wawili ni nani ambaye anaweza akampa hicho kitu bora. Lakini kama Young Africans wataopti kuondoka pia na Depu kwa msimu huu, pengine inawezekana utangulizi akawa anatangulia Depu, kwa maana ya kwamba si amecheza msimu uliopita, ana hiyo experience, inawezekana ikawa kwanza pengine ni option, lakini huku hawa pia na wenyewe wakipewa hiyo nafasi.
Nafasi.
Mkenge ameeleza vizuri Peter kwamba ni moja kati ya washambuliaji ambao wapiganaji, wapambanaji, ana uwezo wa kuitafuta nafasi kwenye mazingira magumu zaidi. Na mechi moja ya Mamelodi dhidi ya FC Lupopo ambayo ilipigwa kule nchini Kongo, si ndio? Mamelodi walianza mbele na Lucas Ribeiro kwenye eneo la ushambuliaji.
Lucas Ribeiro, Brazil huyo.
Mechi ilikuwa ngumu sana. Kipindi cha pili ameingia Peter Shalulile. Dakika 15 Peter Shalulile ameenda kufunga goli 2, shughuli imeisha. Wale FC Lupopo wale shughuli yao ikaonekana kuwa nzito. Kwa hiyo una mshambuliaji kama huyo. Na nimeona hata uwanja FC Lupopo ukivikompea na viwanja vyetu vya hapa, ukiachana na hivi vikubwa vikubwa, the same vinaendana. Bado Peter aliweza kuperform katika mazingira ya viwanja kama hivyo. Kwa hiyo kuna hiyo advantage pekee ambayo nimeiona pia kwa upande wa nani?
Samani Juma.
Wa Peter Shalulile.
Yaani samani, kama kuna hoja ambayo ni dhaifu mimi nashangaa. Huyu Peter anaujua uwanja Mkwakwani? Kwao Namibia huyu.
Kweli.
Yaani ujue watu the way unavyomzungumza Peter ni kama sijui Mwingereza hivi.
Anatoka Saudia.
Ambapo labda kwa sababu Uingereza viwanja Birmingham, sio katoka hapo Stamford Bridge, katoka hapo sijui Old Trafford, katoka hapo Emirates. Mzee wangu, Mnamibia huyu tu kwao hapo.
Juma, tumalizie kwa uchache sana.
Yaani kwa kitu kifupi ni kwamba umeona usajili wa Peter wakati Fiston Mayele anaondoka Young Africans, miongoni mwa timu ambazo zilizomhitaji Fiston Mayele walikuwepo ni Mamelodi Sundowns. Na yeye mwenyewe kuna moja kati ya interview alisema zilikuja ofa mbili ya Mamelodi Sundowns pamoja na Pyramids. Lakini Pyramids aliangalia akaona ni timu ambayo inayojitafuta. Mamelodi wapo kwenye hiyo peak. Lakini aliamua kuchagua kwenda Pyramids kwa sababu alisema kitu kimoja. Pyramids ilikuwa haina mshambuliaji. Na mimi nikaona ndo sehemu pekee ambayo mimi naweza nikaenda nikapata hiyo game time ya kufanyaje, ya kucheza.
Ya kucheza.
Mamelodi ingekuwa ngumu kwa sababu tayari wana huyo nani? Peter Shalulile. Hata nazungumzia season ambapo kafunga goli 2 kwenye mechi moja, ndo season pia Peter alikuwa top scorer wa ligi ya Afrika ya Kusini. Hakuwa anapata nafasi sana kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Lucas Ribeiro. Kwa hiyo Young Africans kiuhalisia wamesajili moja kati ya majina makubwa barani Afrika. Unapomzungumza Peter katika ile A-list, Mkenge siku moja aliniuliza Dube, barani Afrika hapa A-list ya washambuliaji watano, Peter yupo kwenye hiyo orodha, si ndio? Magoli 130 akiwa top scorer muda wote katika ligi ya Afrika Kusini, ameihudumia kwa miaka 6, si ndio? Ambapo ukija huku kuanzia kwa John Raphael Bocco kuanzia 2008 mpaka amekuja kustaafu ni miaka mingi, amefunga magoli mangapi? 156 mpaka 58. Kwa unaona Peter ni moja kati ya washambuliaji wa aina gani. Kwa hiyo Young Africans wameiheshimisha pia ligi, kwa sababu tunavyokuwa na wachezaji wakubwa kama hawa ni simple sasa kwenda kufanyaje, kwenda kuinyanyua ligi ya Tanzania.
Kwa hiyo nafasi atakwenda kuipata.
Nafasi ipo ya Peter.
Sawa,
Alafu tena kocha mwenyewe yule walikuwa wote Mamelodi.
Na kitu atakachokosea
Kazi nyepesi kwa hiyo.
ili kwaya ziwe nyingi pale Jangwani, Peter na Max wakae sehemu moja, ndio watakuwa wanahubiri.
Asante. Mwanamichezo pia unaona.